Jumamosi hii hapa kutakuwa kuna mechi kadhaa za ligi ya mabingwa pamoja na Jumapili basi katika mchezo katika michezo tano tunajua timu zote 16 zimekwisha kucheza mechi 4-4. Kwa upande wa kundi A linaongozwa na Simba Sport Club ambaye amekwisha kucheza michezo minne, ameweza kushinda mitatu na amedraw mchezo mmoja, lakini pia hajaruhusu goli hata moja. Yani nikimaanisha kwamba Aishi Salum Manula akiwa na takriban clean sheet 4 ambazo zote amezipata katika ligi ya mabingwa. Hatujajua dhidi ya AS Vita ataliruhusu goli lolote, watafungwa ama itakaa vipi? Na Simba Sport Club ili kuvuka katika hatua inayofuata wanatakiwa wawe na takriban pointi moja tu. Wakiweza kudraw mechi iliyo inayofuata atakuwa tayari na tiketi kwa ajili ya kujiwekea asilimia zote 100 za kuweza kuvuka hatua ya inayofuata, nikimaanisha robo fainali. Kwa vilabu vyote 16 Simba Sport Club ipo katika nafasi ya tatu, ambapo tunaona kuna timu kama Mamelodi ambaye amechukua pointi zote 12, ameshinda mechi zote, lakini Wydad pamoja na Simba Sport Club pamoja na Esperance de Tunisia, wao basi wakiwa wamepoteza pointi mbili, nikimaanisha kwamba mechi moja akiwa amedraw. Tunakumbuka kwamba Simba Sport Club iliweza kudraw mechi moja dhidi ya Al Merrikh walipoenda kule Sudani kukipiga, wakaweza kudraw kwa sare ya bila kufungana. Basi Simba Sport Club pamoja na Wydad Casablanca ndiyo vilabu pekee ambavyo havijaruhusu goli lolote katika mechi nne zilizopita katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba Sport Club pamoja na Wydad Casablanca ndiyo vilabu pekee ambavyo havijaweza basi kuruhusu goli lolote. Yaani wenyewe wako salama kabisa wakiwa na clean sheet zao zote 4-4. Simba bana kutokea Tanzania inaendelea kufanya vizuri na ndio klabu pekee kutokea pia Afrika ya Mashariki. Tumepata kushuhudia AFCON Afrika Mashariki, hatuna tena matumaini. Kenya imetupwa, Tanzania imetupwa, alkadhalika Uganda mbele ya Malawi jana wameshindwa kufurukuta. Basi kwa upande wa ligi ya mabingwa Simba Sport Club inapeperusha bendera yenye rangi zake nne, nikimaanisha kijani, nyeusi, blue pamoja na manjano, zinapepea sana katika nyanja tofauti tofauti. Na wamekuwa gumzo, na gumzo hilo limekuja kwa sababu gani? Hilo gumzo ni kukumbusha tu kwamba limekuja kwa sababu ya kile kitu ambacho Simba kutokea hapa Tanzania inakifanya. Simba amekuwa moto sana, ndo klabu pia ambayo inaweza ikatajwa katika zile klabu hatari zaidi. Kama ndo klabu wenyewe pamoja na Wydad ndo klabu ambazo mpaka sasa hivi hazijaruhusu magoli. Nitakusogezea tu katika timu zote 16, nani ni wa kwanza, nani ni wa mwisho, Simba yuko wapi, amefanya nini. Lakini kwa upande wa kundi A, yeye ndiye ambaye bado analiongoza Jaramba, anaongoza kundi akiwa na alama zake takribani 10, akifuatiwa na Al Ahly ambaye zake 7. Basi nikwambie tu Simba bado ana kibarua cha kusaka alama moja katika mechi mbili ambazo ameweza kuzipata. Vipi atazipata hakuna anayejua. Lakini nikwambie tu nafasi ya 16 ambaye anashika mkia kutokea ndani ya kundi A basi ni Al Merrikh ambaye amecheza michezo minne tayari, pointi yake ni moja tu, yani ni moja tu ambayo amepata mbele ya Simba walipoweza kudraw, lakini michezo yote mitatu ameweza kupoteza mbele ya Simba, ameweza kupoteza mbele ya Al Ahly, lakini pia ameweza kupoteza mbele ya Vita. Lakini nafasi ya 15 ni Petro Luanda akiwa na yeye na michezo yake minne, alama ikiwa ni moja tu. Nikukumbushe idadi ya magoli ndiyo inayoitofautisha Al Merrikh pamoja na Petro Luanda. Lakini kwa upande wa nafasi ya 14 ipo Teungueth ambayo hata wenyewe wamecheza michezo minne na wana alama moja, na tofauti basi ni magoli ya kufungwa ambapo wao wameruhusu mitatu, lakini wameruhusu ndio magoli wameruhusu, wameweza Wanadaiwa tuseme magoli 3, lakini Petro 5, lakini 10 kwa Al Merrikh. Kwa hizo ndo ambazo zimetofautisha kati ya nafasi ya 16, 15 pamoja na 14, ambapo wote wana alama moja moja, tofauti ya magoli ya kufunga pamoja na kufungwa. Lakini kwa upande wa nafasi ya tatu ni Zamalek. Zamalek na michezo yake minne, yeye akiwa basi ana alama zake 2, akiwa ameweza kudraw michezo miwili na kupoteza miwili. Lakini kwa upande wa nafasi ya 12 kutokea pale DR Congo ipo TPD Mazembe. Yeye basi michezo minne pia ana alama 2 peke yake. Huku nafasi ya 11 ikiwa CR Belouizdad ambaye pia amecheza michezo minne na ana alama 3. Tofauti kati yake na TP Mazembe ni magoli ya kufunga. I mean, hapana, wamepishana pointi kabisa hawa, huyu akiwa na alama zake 3. Lakini kwa upande wa nafasi ya 10 ni Al Hilal ambaye amecheza michezo minne na ana alama zake 3. Huku nafasi ya 9 ambaye anaenda kutokea pia kundi A anakuja kumenyana Tanzania na Simba Sport Club ni AS Vita, amecheza michezo minne, AS Vita akiwa na alama takribani 4. Lakini nafasi ya 8 ni Kaizer Chiefs akiwa amecheza michezo minne na ana alama zake 5. Nafasi ya 7 ni Horoya akiwa amecheza michezo minne na ana alama zake 5 vile vile. Nafasi ya 6 ni Al Ahly kutokea kundi A akiwa amecheza michezo minne na ana alama 7. Huku nafasi ya 5 ni MC Alger akiwa amecheza michezo minne na ana alama zake 8. Nafasi ya 4 ni Esperance akiwa amecheza michezo minne na ana alama zake 10. Huku nafasi ya 3 Simba Sport Club kutokea Tanzania kundi A anayeongoza kundi lake pia akiwa amecheza michezo 10 na ana alama zake takribani 10 peke yake. Huku pia nafasi ya pili ni Wydad Casablanca akiwa amecheza michezo minne na ana alama 10. Nafasi ya kwanza ikiwa inashikiliwa na Mamelodi ambaye mpaka sasa hivi hajaweza basi kupoteza mchezo hata mmoja, michezo minne amenyakua alama zote 12. Huo ndio msimamo wa pale ambapo tumeishia kunako ligi ya mabingwa Afrika. Simba Sport Club pamoja na Wydad Casablanca wakiwa wanang'aa ung'avu wao kutokana na nini? Kutoruhusu goli hata moja. Mamelodi japokuwa amechukua pointi zote 12, lakini nikukumbushe tu kwamba yeye ameweza kuruhusu magoli mawili katika mechi zote 4 ambazo ameweza kucheza. Lakini kwa Simba wao ndio vilabu pekee ambavyo Simba pamoja na Wydad hawajaruhusu goli lolote mpaka sasa hivi. Mamelodi akiwa ameruhusu mawili, lakini tunaona kwamba Esperance ameruhusu matatu. Tunashuhudia MC Alger akiwa ameruhusu goli moja peke yake. Lakini kwa aliyeruhusu magoli mengi sana mpaka sasa hivi ni klabu ya AS Vita ambaye ameruhusu takribani magoli 7 mpaka sasa hivi. Je, ataruhusu hilo liendelee? Hakuna anayejua. Twenzetu tusubiri tu pale tutakapofika tarehe ya 3. Pasaka yako sijui utaenda kuianza vipi hiyo siku ya tarehe 4. Kama ukiwa mshabiki wa Simba lakini mzalendo wa Tanzania, hatujajua kwamba klabu ya Simba itaenda kufanya nini. Endelea kuifuatilia Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi. Usikae mbali na sisi kwa kuwa bado ni wa moto, bado tunakuja kivingine. Kaa karibu na sisi. Hii hapa ni Dream Online TV.